This week on Culture Quest, we are in Samburu County, and our focus will be on gender equality and women empowerment. Suguta Marmar Ward in Samburu County, a region long afflicted by decades of poverty and conflict, has seen thousands displaced from their homes. Children have been forced out of school, and women are still grappling with food insecurity and marginalization.
Around 90% of work is done by women. Start from making of these houses. It's just the role of a woman. Going to look after, at times, goats is the role of a woman. Fetching firewood is the role of a woman.
At the foot of these hills is the serene economic nerve of Samburu County, Maralal Town. However, adjacent to it are villages where the silent voices of vulnerable women echo gender inequality that has suppressed them for decades.
Katika jamii yetu ni sisi kama wamama hatukuwa tunatambulika, ama mtoto wa kisichana angeweza kusimama wala angeweza kujifanyia kitu. Ni lazima decision ikutoke kwa mzee, na kama wewe una mzee, wewe si kitu katika jamii.
The challenges are caused by cultural practices, one of them being child marriages. We have girls being married off at a very early age. Some of it is caused by financial constraints by the families. We have families from very poor backgrounds, so they have to marry off the girl to another family for them to sustain their lives and such.
Kwa majina ni mimi ni Wilson Lemirani.
Suguta has grappled with severe socio-economic challenges, with more than 70% of its population living below the poverty line.
Entipik nkiek metaa ninche poroo nepuo amatie neipang. Kore paaku indupa ilo kasi amu kore naa ele kasi taata naa loontomonok. Neeku ninye egira aramat. Keutai dei mayiolo. Unajua sisi tulikuwa tunafinya wamama ya Wasamburu sana, walikuwa nyuma yetu, lakini wakati tulienda kufuata mafunzo, wamama wameenda kuelimishwa, wanaenda masemina nini, sasa hivi wamama wameanza kuchanuka. Ipuopuo ntae naapuo aisho ilotorok nkare. Inchoo? Aaku ketama nkokon pii kinda. Kaja dei irara? Imiet. Enapinapa nai enchom nkare. Enapinapa enchom nkare.
Achieving social development goals can only be realized by bringing women on board. And women from rural parts of Samburu are leading by taking up roles that are once male-dominated. And in this case, they are addressing issues that directly affect them, including retrogressive cultural norms.
Mi naitwa Stella Akai, ni mama mzazi. Nimezaliwa mtoto wa nne kwa mama yangu na nilisoma nika drop kwa form 2. Wasichana wote wetu tuko wanne, hakuna mwenye alimaliza shule. Kati ya wote mi ndo nilijaribu kuenda kidogo, alafu yule ambaye alifuata mimi alifika class 8, mwingine alifika 6, mwingine hakuingia kabisa, first born wetu. Culture yetu pia, hata kama mwanamke umesoma umefika university, hauna hiyo nguvu, huwezi kuja na hiyo masomo yako ukuje kwa jamii kama hii uanze maybe kutawala ama kusema mi niko hivi. That's why unaona tunashikilia Naisula Lesuuda.
Of which hapo awali hatukukuwa na sauti, hata singeingia mkutano ya wazee nisimame niongee. Kama kuna jambo ni lazima ati niseme kama mama, nitaketi chini niseme, niongee nikiwa nimeketi chini, of which ni rare sana ati niingie mkutano ya mama ya wazee, sorry, mkutano ya wazee ati niende nika address, hakuna. Mi naweza kuwa nimesoma niseme maybe wasichana yangu hawatatairi, lakini mzee kama yeye hajakuwa exposed, yeye bado ako kwa ile culture, mi siwezi change anything. So huyo mzee atafanya kila kitu yenye anataka.
Since 2021, Stella Ekai, with support from the World Food Program, has established Village Saving and Loaning Association, or VSLAs, to economically and socially empower women in Suguta through addressing long-standing marginalization.
Nilipo relate maisha ya saa hii na maisha yenye nilianzia, ndio ikanipatia motisha ya kubadilisha maisha ya jamii, kwa sababu nimekuwa nikilelewa kwa shida, nami singetaka watoto wetu ama kisasi ya saizi ama wasasi wa sasa wapitie maisha yenye sisi tulipitia. Through partners ambaye wamekuja kuelimisha jamii hapa kwetu, kumekuwa na partners wengi sana na wamekuja kushughulika sana na maneno ya hiyo culture, kwa sababu wameona culture imekuwa ikituumiza kwa muda, so wamekuja kujaribu kubadilisha hiyo mambo ya culture.
Stella Ekai's initiative aligns with the Kenya's national goal to reduce poverty and promote gender equality, which are crucial components of the Sustainable Development Goals.
Mara mingi sisi wa mama maybe unachunga mbuzi, unachunga ng'ombe, lakini wakati mzee anaenda kuuza hii mbuzi haezi akakuambia, na akiuza we hautauliza zile pesa ziko wapi, as long as yeye amenunua unga ameleta kwa nyumba, hiyo ingine we utauliza. So mi nikachukulia like hiyo ni kama ni gender based violence. Nikasema huyu mzee ako na nguvu, hakuna vile nitasema, lakini kuchunga hii mbuzi ama hii ng'ombe ni mama atafanya hii kazi yote, maybe na watoto wengine hata wasiende shule wachunge hii mali. But ikifika wakati hii mali inaleta pesa, sisi hatuko hapo mstari ya mbele. So that's why niliamua kukuwa champion ya kutrain wamama namna ya kujitafutia pesa zao na namna ya kujisimamia, na pia sio vile ku undermine ule mzee, kumsupport pia ajue kumbe hata bibi yangu anaweza nisupport, mke wangu nikimpatia nafasi anaweza fanya jambo na tutasaidiana, tutasomesha na tutajenga. So hiyo ndo imekuwa aim yangu. So mi nikaomba Mungu anisaidie, nikang'eng'ana ili to change hiyo sura ambaye watu wanatujua sisi ni watu wa kupenda vita, maybe ni watu wa kuiba mifugo kutoka kwa ingine kwa ingine, kuchange at least hata sisi tunaweza somesha, tunaweza fanya biashara na tunaweza pia kufanya ukulima.
In Longorati village, Jacqueline Lelegwe has crushed the cultural glass ceiling to open an agrovet business. She has also purchased a dairy cow, earning a monthly income of 27,000 Kenyan shillings from the milk.
Kwa majina ni Jacqueline Saina Lelegwe. Familia tulikuwa watu 27. Babangu alikuwa na bibi wanne, mamangu ndio wa katikati, kuna watoto wa saba mamangu, mimi ndio second born. Kwa familia hatukuweza kusoma wote, tulisomesha watu watatu, vijana wawili na mimi. Mi ndio pekee msichana nilikuwa nimesoma kwetu. Tena sasa ilibidi nikubali juu ya tamaduni ya nyumbani, nikaolewa. Sasa ndio nikaletwa hapa Samburu. Kuletwa Samburu nilikuwa nime lose hopes ya maisha. Sasa ilibidi tu nikubali juu sikuwa na.
Kushona. Sasa vile nilikuja hapa nikaanza sasa kushona. Kashona, nikashona, nikapata ma customers wananikujia, wananunua. Nikapata capital. Sasa nikaanza sasa vile tulikuwa hapa tu Logorate. Stella akakuja akatufunza groups, mambo ya groups. Na pia alifunzwa na World Food. Kabla sasa hata nianze kujitafutia eti kushona shanga niuze nipate pesa yangu kidogo, ni mzee alikuwa tu ananipea pesa, lakini utakubali tu juu mtu unataka kitu yako. Sasa hii haitoshi, anakupea kila kitu, lakini bado tu unataka. Sasa ndio maana nikasema nilikuwa najua kushona shanga, acha nijikumbushe kushona shanga. Nikaanza kushona shanga, nikashonea mother-in-law hizi kubwa kubwa, watu wakaona ni smart. Nikaanza kupata customers hapo. Nikaanza sasa kwenda masoko kuuza shanga, kuzunguka, nikazunguka na shanga yangu mpaka sasa ikakuwa kubwa.
WFP walitutrain twende tukatrain watu wale wa chini kabisa, of which hatujawahi jua kumbe hao watu wa chini ndio wako na pesa, maana kuna kuku, kuna mayai, kuna maziwa, na VSLA haianzwi na pesa mingi, unaanza na ile kiwango yule mtu ya chini atafikia, hata kama ni 10 bob ama 20 bob ama 50 bob. Group zangu nyingi tulianza na 20 bob social fund na savings ya 50. Zikifuatana. Walikuwa like wako ready, so nikaregister groups tano, kila group watu 25 25, nikaanza na wao mpaka mwaka ukafika mwisho. Ulipofika mwisho tukafanya share out. Share out ni ile tunafungua hiyo sanduku yetu, tunarudisha savings yetu na tunagawa faida as per your shares. So wakati tuliingia mwaka wa 2022, si jamii sasa wale wengine wameona kumbe kuna kitu kinaweza fanyika. Groups ikaongezeka zikafika 12, ile tano na zingine saba. 2022 December nikafanya share out tena. Wakati ilifika last year 2023 nilikuwa na 34 groups, zile 12 na zingine zikaongezeka. Last year December tulipofanya share out kwa hizo groups yangu 30, 20, kwa sababu 34 ingine zilianza katikati, lakini ile nilifanya share out ya December ilikuwa groups 24 na waliweza kukusanya 21 million. Hiyo ndo tuligawa kwa hiyo group, lakini mwaka huu groups zimeongezeka, zimefika 46 mpaka sasa hata mi nimeanza kushindwa nitaenda gani niwache gani. So nikaona sitaki kuwafunja moyo, maana wananiita. So zile groups mzee, ninachagua mtu mmoja mwenye atasimamia wakati siko.
These women are breaking cultural barriers and contributing to a vibrant, self-reliant community.
So impact yenye mi nimeona kwa VSLA imenifanya nikakuwa independent woman. Juu mi niko na shamba ambaye ni yangu, sijasaidiwa na mtu kununua. Nimejenga nyumba yangu, sijasaidiwa na mtu kununua. Watoto yangu wanasoma, sijawahi fukusiwa mtoto nyumbani ati amekosa fees. Nalipanga mwaka mzima na sijakuwa mzigo kwa yeyote, kwa familia wapi, sijawahi kuwa. Hata sometimes watu wakiapply pesa ya basari, tangu niingie VSLA, mi hata sifikiriangi kama hiyo pesa iko, kwa sababu Kama WFP wangekuja kitambo, wakati walikuwa wanatupatia ration, hiyo chakula ya bure, pesa za bure, kama wange introduce VSLA kitambo, au watoto wetu wote wangesoma, kwa sababu saa hizi tangu tuingie VSLA, wamama wengi wametuma watoto yao shule, hata si day schools, wameenda boarding schools na wameenda at least shule yenye unajua mtoto atalete hata grade mzuri ya kumpeleka mahali.
Naitwa Raisa Lakorayo, nimetoka kijiji naitwa Ngusoro, niko na watoto watano wanasomea hii shule ya Rogorate. Niko na familia, niko na mzee.
Raisa Lakurayo from Nguruso VSLA has utilized her support to recover from the severe livestock losses occasioned by the harsh climatic patterns. She has also invested in beekeeping, hence supporting her family and empowering other women in financial management.
Tulikuwa na jirani 2017, lakini hiyo ilikuwa kidogo kwa hii 2022 ndio ilikuwa kubwa sana. Maisha ilikuwa ngumu, nilipoteza mifugo mingi sana. Nilipoteza mbuzi 300 na ng'ombe 24, sina ng'ombe hata njawa hata. Sasa hiyo mbuzi yangu ikifika tu wakati yenye ninataka kuuza, ninauza. Wakati niko na mpangilio yenye ninauza naye. Lakini hana nguvu ya kuniambia ati uuzi, si hiyo ni yangu. Lakini nikiuza tu kwa njia mbaya ataweza kuniambia huwezi uza. Lakini akiona tu ninauza tu mzuri, atanipatia tu ruhusa niuze. Haya, mradi ya VSLA ilinipata, niliingia 2020. Na venye nilipata kupitia huyu mwalimu Star. Alianza, sijui alikuja hapa akaita sisi akatufundisha venye VSLA iko, venye VSLA itaweza kutusaidia tukiwa wamama. Amenifunza kuweka pesa. Sasa mimi nikiweka pesa yangu peke yangu haiwezi kunisaidia. Lakini ule mwingine akileta yake kidogo na mimi nileta yangu kidogo na mwingine alete yake kidogo, tukisanya itasaidia mtu mmoja. Mzee alikuwa hataki kwa wakati niliingia kikundi ya kwanza kwa sababu anasema wamama ni wakora, wataenda na hiyo pesa. Saa wakati ndio tulienda ku share out group, nikaleta pesa, ndio wakati hiyo ndio alifurahia. Akaona kumbe kuna kazi yenye mnafanya na hii pesa haiwezi potea.
Inaleta faida sababu wakati wanavunja hiyo mwisho wa mwaka unakuta mama ako na pesa. Kama last time tulikuwa na 30,000 na ni ya group tu, ndio nilinunua makondoo. Unakuta kandurume kidogo ile weaners ambayo imeacha kunyonya unapata na 5,000, 5,500, nikanunua kama sita, nafuga kwa mwezi 4 ama 6, pia mimi nauza na 9,000 ama 10,000 saa zingine, na bado nitanunua tena zingine, na ndio nitatumia kufunza watoto ambayo wako kwa Consolata.
Sababu siku hizi hata hakuna mvurugano ya mama na mzee. Hata kama ni kitu unataka unaenda kwa group, unakopesha hata 1,000 ama 2, inakusaidia siku hiyo. Kwa sababu mbeleni ulikuwa unaongoja mzee aende auze mbuzi ndio upate hata 500.
Wakati niliona wanaendelea, kuna group ya mbele walivunja, lakini sikuwa nimeingia. Nikaona haya ala, kumbe hii VSLA wanaweza kuwa na pesa ya ndani ya nani, nilikuwa tu ndani ya maboma. Huwezi enda town ati kusema naenda kutafuta kwa bank ama nini. Ukitaka loan anakupea, naenda kunazungusha, alafu unapata faida, unarudishia pesa yao.
This initiative exemplifies how grassroots efforts can drive significant progress, towards achieving the Sustainable Development Goals.
Family cohesion has been enhanced, especially in areas where women empowerment has happened. And if you go to the communities, you listen to stories where the men are confessing that were it not for the investments that were put in building the capacity of their spouses to engage in group savings, probably they would not have recovered from the effects of the last drought. Today, we have men in this community who are even keeping time for the women not to be late for VSLA meetings, because they know that will be a burden on the household. They'll have to pay a fine and also buy a share, and that will be double payment for the family. So the issues around family cohesion have been enhanced because we are investing in ensuring that the family setting is upheld and our investments are directly focused on ensuring that the family as a whole is the focus of our attention, because we cannot address the income or food inequalities of one member of the family in isolation of the others.
You have been a filmmaker this part of the country. Are we seeing women now coming out of their hood and now championing issues, raising concerns that they were once not heard about?
Well, I think the very first case study is the VSLA with the women in Suguta Marmal. It is unbelievable that just a single human being can actually turn around the entire cultural element and actually ensure that each and every household is having an income through a single 50 bob saving per day. And in 1 year, you find all these kids are going to school. We have households whereby kids are now going to tertiary institutions through Village Saving and Lending Association, an initiative led by World Food Program. I think that for me, it's a case study that should actually be a case study in Harvard University and for the rest of the world, I think. Yeah.
Yeah, as Nick puts it, I think it all calls for all parties involved for concerted efforts for us to realize gender equality. And empowering these women will not only unlock their potential, but also spur economic growth at the grassroots level.